Na sasa tupo ulingoni tukisoma kuhusiana na ndizi, lakini nikufahamishe kwamba wakati tunataka kufanikisha hayo yote unahitaji mbolea mboji au mbolea ambayo itafanikisha shughuli yako kule shambani. Mbolea mboji hutengenezwa namna gani? Najua unajiuliza vile, na baadaye tutaona matokeo yake wakati tulitembelea mkulima mmoja kule Meru. Kuna makala ambayo tumekuandalia mazuri kweli kweli. Wewe ni kusalia nasi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Jina langu ni Emmanuel Terrell. Tazama makala yafuatayo. Mara nyingi tumetembea kwa wakulima, unasikiza kwamba wanafanya organic farming, lakini je, umejiuliza namna mbolea hiyo mboji inatengenezwa? Ninaye mkulima hapa, unaona anafanya kazi yake, anachota maji yake, atatuelekeza tuonyeshe namna tunafanya hilo swala la kutengenezea mbolea. Twende kazi upate kusoma. Mami, najua unafanya kazi yako.
Yes.
Kwanza kile ambacho kimenishtua ni namna wewe hii borehole yako iko. Nieleze kidogo, lakini pia ujitambulishe kwa kusema jina lako.
Kwa majina naitwa Lilian Gitonga. Umeuliza swali ya hii kisima. Hapa kwetu ni peak. Kwa hivyo na maji inatoka huku ikikuja kupanda hapa inakuwa na shida kubwa sana. Kwa hivyo mara mingi si nyumbani hatukuangi na maji. Tukaonelea badala ya kusumbuka hiyo yote tunashimba kisima yetu. Na ndio hii kisima yetu imechimbwa ikakorogewa hapa juu, alafu solar pump iko hapa ndani.
Oh, okay.
Alafu hiyo ndio inaturudishia maji juu. Unaona hapa kuna pipe mbili. Hii pipe imebeba waya ya solar.
Ni solar.
Hii ingine ndio inapeleka maji nyumbani. Niko na tanki pale juu inaenda nyumbani.
Lakini
Wakati ninatumia hapa kwa shamba, unaona hizi pipe. Kama hii pipe inapeleka maji kwa shamba. Hii na nikitaka kuchotea hapa hii ya kutumia ambayo kwa biogas, ninachota ninapeleka pale. Unaona pale si mbali. Ninachota ninaenda nayo pale ndio nitumie kwa biogas.
kwa biogas. Unajua, nimeona borehole yako si rahisi sana. Inagharimu mtu kiasi gani?
Inagharimu kama 200,000 na kitu, lakini sisi tulitengenezewa na vijana wengine, walichimba wenyewe, waliingia ndani. Na hiyo kisima unajua ina urefu ngapi?
Yeah.
101 and a half feet.
Hiyo inataka utaalamu fulani.
Hao vijana walikuwa wataalamu kabisa, ndio walitutengenezea hii kisima.
Sasa unaona vile unaongea, kuna passion fulani uko nayo. Ni kitu ambacho kilikusukuma ukaamua utaingia kwa ukulima?
Wazazi wangu walikuwa wakulima tangia nikiwa mtoto, niliwakuta wakiwa wakulima.
Okay.
Tena wakati nilienda shule, mimi nilikuwa napenda agriculture sana. Kitu ingine ikanisaidia wakati nilifanya hiyo agriculture, nilikuwa na tamani sana kukua kwa shamba na kufanya mambo ya shamba. Kwa nini? Kitu ya kwanza utakula vitu fresh kutoka kwa shamba yako. Kama hii majani, kama hiyo spinach, kama hiyo cabbage, kama kitu yoyote unataka utakula fresh kutoka kwa shamba yako. Kitu ingine, hautaenda gharama nyingi kwa sababu unachukua kitu kutoka kwa shamba yako. Hiyo inakukatia cost na unakula vitu nutritious sababu umejua vile umelima. Kama hapa unajua mimi ninalima organic agriculture na ninatumia hii siraji ya ng'ombe, inaenda kwa biogas, inatokea pande ile ingine ikiwa fertilizer natumia. Kwa hivyo vitu yangu haikuangi na kemikali nyingi zenye zinaweza kudhuru watu, na hiyo inanisaidia sana kujisikia nikifanya hivyo mambo yangu inakuwa sawa sawa, kiafya inakuwa sawa, kipesa inakuwa sawa, zingine hata nina rima za kuuza, na hiyo ndio inanipelekea kufanya hivyo.
Na hiyo ndio imekukamilishia passion yako. Naomba sasa unionyeshe, umesema vizuri unafanya organic ukitengenezea mbolea yako. Naomba unionyeshe namna tutatengeneza.
Siraji inatoka kwa ng'ombe, inakuja na hii mfereji, inakuja, ikikuja hapa mi nakoroga hiyo alichukua. Nikikoroga hapa ninaiachilia, inaingia kwa hii biodigester.
Okay, so inaachiliwa namna gani?
Ninaachilia hapa, ninatoa hii pipe.
So hiyo ina control amount ya samadi inayopita hapa.
Hii ndio ninafunga nayo hiyo shimo, ndio samadi ikitoka kwa ng'ombe isiingie direct. Lakini inakuja ninaitengeneza mwenyewe, halafu inaingia kulingana na ile thickness ninataka iingie ikiwa na. Unaona?
So hii samadi unapata kutoka ng'ombe wako, lakini ng'ombe wenyewe ni wangapi?
Niko na ng'ombe 7. Watatu ndio ninakamua, wanne, wawili wako wamebeba, wawili bando. Ndio nachukua siraji, si yote ninaweka hapa. Ingine ninaenda ninaweka heap ndio ikue borea. Hii inakuja hapa ikiingia kwa biodigester.
Oh, ikimaliza kutoka hapa?
Ikimaliza kutoka hapa ikiingia hapa kwa biodigester.
Okay.
This one. Alafu inaenda inatokelezea pande ile. Ikitokelezea pande ile hapa ndio ninachota ninapeleka kwa mimea. Hii maji ni ya kuweka kwa hii samadi ya kutoka kwa ng'ombe, ndio nikoroge ikue ile thickness inahitajika kwa biogas.
Okay.
Nimwagie
Okay.
hebu hivyo, hebu hivyo.
Uko sawa?
Sasa
So lazima mtu akuwe na gloves ndio afanye kazi yake vizuri.
ndio utoe hii nyasi ya ng'ombe, unajua inapita saa ingine na hiyo samadi. Kwa hivyo ni lazima ukoroge, uangalie kama kuna nyasi imekuja, kuna miti, kuna takataka ingine ambayo inaweza kuvunja, yani kufunika hii. Halafu unafungulia, ndio inaenda.
Okay.
Inaingia kwa biodigester. Ikiingia kwa biodigester, ukishakoroga hapa na tumeiachilia ikaingia kwa hii biodigester hapa, halafu inatoa gas inaenda jikoni, hiyo ingine inatokelezea pande ile. Pale ndio tunachukua bioslurry tunapeleka kwa shamba. Hiyo inakuwa fertilizer mzuri sana kwa mimea.
Tumeona sehemu ambayo inazalisha mbolea yetu sasa. Kila mtu ambaye anakutazama anataka kuona results za zile mbolea ambazo unatumia shambani.
Hiyo bioslurry ninatumia kwa mimea yangu, nimesema. Kuna avocado, ninatumia kwa avocado, kwa ndizi, kwa apples, kwa pomegranate ziko pale juu, kwa mahindi, pia kwa mboga zozote zile nimeweka hapa kwangu. Niko na spinach, niko na cabbage, niko na terere, hizo zote.
Hapo kwa Terere si jina langu hivyo, si ndio?
Terere ni majani na kuna terere aina mingi. Kuna terere ya aina hii, kuna terere ya aina hii na zingine zenye ziko na mbegu yake.
Okay. Sasa so kwa yote ambayo umeyaona, ukiangalia manufaa yake ama mapato yake yakoje, ni makubwa kulinganisha na kama kawaida?
Ni makubwa kwa sababu bioslurry fertilizer yangu yenye ninatumia si yenye ninanunua. Mimi ninatumia mbolea yangu nimetoa kwa shamba yangu, sijatumia hata shilingi moja. Na unaona vile mbolea fertilizer imekuwa bei kali. Kwa hivyo hiyo inanipunguzia expenses za hapa nyumbani kwangu.
Niambie kama kuna watu ambao wanakuja kwako kutaka kusoma kuhusiana namna ya kujitengenezea mbolea.
Watu wanakuja kama majirani wangu, pia wengine wale wanakuja kusoma kitu ingine, wamesikia mambo ya avocado, wamesikia mambo ya ng'ombe, wamesikia mambo ya mandizi. Wakikuja siwanyimi kuwafundisha ya kwamba zile ng'ombe wamefuga kwao ziwasaidie kwa njia ingine ya kupata gasi ya kutumia kwa nyumba, pia ya kupata fertilizer ya bei ya chini.
Mami, hapa naona sola. Eleze kidogo.
Hii ni solar, alafu ina light hapa. Hii lighting inatoanga color ya purple jioni. Na unajua kitu moja, wandundu wanatamani sana color ya yellow, ya blue na ya purple. Kwa hivyo hii ikitoa kara ya purple jioni, wandundu wanakuja wanazunguka hapa kama vile unaona wakizunguka kwa taa. Halafu nimeweka maji hapa, na hii maji nimeweka kasabuni kidogo ya kuvunja hii rea ya juu, ndio mdundu akikanyanga tu hapa anaingia kwa maji na anazama hapa. Hii ni njia moja ya kucontrol pest kwa shamba yangu.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye anatazama ni mara yake ya kwanza kabisa, afuate njia gani ndio apate hii?
Hii kuna wale watu wanatutengenezea na ndio imekuja ni mpya. Si watu wengi wamekuwa nayo. Kuna kampuni inauza na ni moja tu hapa Kenya.
Ona katika shamba lako kuna sehemu ambayo unakaushia kama mboga yako ya excess, unafanyaje hiyo?
Ninatumia ile solar dryer kukaushia vitu vyangu vyote. Unajua wamama saa ingine unatoka unaenda shamba, saa ingine unafanya mambo ingine, na wakati kunanyesha, kwa hiyo solar dryer nikiwa nimeweka kama ni mahindi yangu hapo ikauke, kama ni wimbi, kama ni kitu ingine, sitahofia ati itanyeshewa. Nitakuwa free, sina stress ikiwa najua nimeweka kwa solar dryer. Na tena hiyo itadry haraka. Kama ni ile kitu ningekausha kwa siku mbili, nakausha kwa siku moja. Kama ni ile ningekausha kwa masaa mawili, nitakausha kwa risariri moja. Kwa hivyo hiyo solar dryer inanisaidia sana kufanya kazi yangu haraka haraka. Na kitu ingine, unaona hii mambo ya climate change. Hiyo mimi sidhuru afya sidhuru climate sana, kwa sababu ninatumia ile jua yenyewe inatengenezwa na Mungu.
Umeeleza vizuri sana, nimefurahi. Na kile ambacho nataka kumwambia mtazamaji ni kwamba kila kitu hapa free. Free solar kwa sababu inatoka kwa jua. Amesema kwamba akitembea yeye ameweka mahindi yake kwenye gala kule anapata kukausha. Na vile vile tumeona namna tunatengeneza mbolea mboji free kutoka kwa ng'ombe, kitia inapita utaratibu ambao tunahitaji, na baadaye matokeo yake unayaona wewe mwenyewe. Mbona usikwende kule ufanye vitu vyako free? Bila shaka. Ni raha iliyoje kutazama jinsia ya kike akiwa mwalimu wetu siku ya leo, inafurahisha kufanikisha hilo. Lakini sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko ya kwanza kabisa siku hii ya Jumanne kwako, twende pamoja, lakini tukirejea usibonyeze kiduboshi chako, salia nasi.